Sikiliza, hawa marafiki watatu wa Ayubu, nitawaambia walipokuwa wanatoka, nitawaambia walipokuwa wanaishi, lakini nikukumbushe kwamba walipopata habari wakaamua kwenda. Ndio, hata wewe uko busy sana, hata wewe una kazi nyingi sana, hata wewe hauna nauli ya kufika huko aliko mgonjwa. Ukipata habari kwamba anaumwa, nenda ukamuone kwa neema ya Bwana. Ukisikia kwamba amefiwa, usiseme nina shughuli nyingi. Hawa walikuwa wanaishi mbali na Ayubu, hawakuishi karibu na Ayubu. Ayubu alikuwa na marafiki wengi. Ayubu alikuwa na ndugu wengi. Na ukitaka kuthibitisha kwamba Ayubu alikuwa na ndugu wengi, utasoma kwa wakati wako Ayubu sura ya 19 mstari wa 13 kwa wakati wako. Ayubu 19 mstari wa 13, Ayubu anasema, ameweka ndugu zangu mbali na wanijuao wametengwa mbali na mimi. Kumbe Ayubu alikuwa na ndugu wengi, hakuwa na hawa watatu tu. Kumbe Ayubu alikuwa na marafiki wengi, hakuwa na hawa watatu. Zingatia, Ayubu alikuwa tajiri, tena tulisema alikuwa mfalme. Tajiri tunategemea awe na ndugu wengi. Tajiri tunategemea awe na marafiki wengi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na ndugu wengi. Na ukitaka kuthibitisha kwamba Ayubu alikuwa na ndugu wengi, utasoma kwa wakati wako Ayubu 42 mstari wa 11. Ayubu 42 mstari wa 11 anasema, ndipo wakamwendea ndugu zake wote, wanaume kwa wanawake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula katika nyumba yake. Swali ni hili, Ayubu alikuwa na ndugu wengi, lakini alipopata matatizo ni watatu tu waliokwenda kumuona. Alikuwa na ndugu wengi, alipopata shida ni watatu tu walioenda kumsalimia. Ndio, ni Elifazi, ni Bilidadi pamoja na Sofari. Wengine wote hawakwenda. Lakini anapopona, Biblia inasema wakamuendea ndugu wote na kila aliyejuana naye akala chakula pamoja naye. Walikuwa wapi wakati wa matatizo? Walikuwa wapi wakati wa matatizo? Mbona wakati wa matatizo wameenda watatu? Ushauri ni huu kutoka kwenye mimbara hii. Ukisikia ana tatizo, usiwe miongoni mwa wengi ambao hawaendi. Ukisikia amefiwa, ukisikia mshiriki mwenzako amefiwa, ukisikia mwimbaji mwenzako amefiwa, ukisikia ndugu yako anaugua, ukisikia jirani yako amelazwa, ukisikia mshiriki mwenzako amepata ajali, ukisikia mtoto wake ameanguka kwenye shimo amevunjika mguu, ukisikia mtoto wake amelazwa, ukisikia mama mwenzako amejifungua kwa operesheni, ukisikia mama mwenzako ujauzito umeporomoka, ukisikia jirani yako uchumba wa mabinti zao umeharibika, ukisikia tatizo, kuwa miongoni mwa wachache watakao kwenda kumuona na kumfariji. Wengi hawakwenda na wengi hawatakwenda. Amefiwa. Basi Mungu amsaidie. Hao watatu wakaenda. Hao watatu wakaenda. Marafiki wa Ayubu kwao ni wapi na ni akina nani? Sikiliza jambo la kuzingatia. Kwanza, marafiki wa Ayubu walikuwa ni wazee kuliko Ayubu. Sikiliza jambo la kuzingatia. Walikuwa ni wazee sawa na umri wa baba yake Ayubu. Hilo jambo la kuzingatia. Maana tunathibitisha hilo katika kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 10 panasomeka, Elifazi anamwambia Ayubu akisema hivi, wenye mvi na walio wazee sana wote wapo pamoja nasi, ambao ni wazee kuliko baba yako. Kumbe walikuwa wazee kuliko baba yake Ayubu. Ajabu hiyo. Alafu ni wazee kuliko baba yake Ayubu. Wakafika. Walipofika hawakuanza kuzungumza. Kwa nini hawakuanza kuzungumza? Wakanyamaza siku saba. Kwa nini walinyamaza siku saba wakati ni wazee kuliko baba yake Ayubu? Sikiliza, nyakati za Biblia, ulipoenda kumuona mgonjwa au mwenye matatizo au mwenye majaribu, aliyetakiwa kuanza kuongea ni mzee kuliko wote. Hata kama una pointi, wewe mdogo, lazima usubiri mzee kuliko wote aongee kwanza yeye.
Hilo tunalithibitisha Ayubu 32 mstari wa 4, anasema basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko wote. Ayubu alikuwa na hali mbaya, alihitaji faraja ya haraka, lakini bado marafiki zake Ayubu hawakuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu Elifazi aliyekuwa mzee kuliko wote alikuwa hajazungumza. Bildadi asingeweza kuzungumza kabla ya Elifazi, na Sofari asingetakiwa kuzungumza kabla ya Elifazi. Unapokwenda kumfariji mtu anayekuzidi umri, jua utaratibu wa kuongea naye. Unapokwenda kumfariji anayekuzidi elimu, jua utaratibu wa kuongea naye. Unapokwenda kumfariji yeye anayekuzidi maarifa, anayekuzidi cheo, anayekuzidi fedha, jua utaratibu wa kuongea naye. Angalia hawa walijua kwamba lazima Elifazi ndio aanze kuongea naye. Mahali fulani akaenda mchungaji mmoja, sitamtaja dhehebu, ni wa Adventista sijui, ni wa madhehebu ya Jumapili sijui, ni wa dini gani sijui. Akaenda mchungaji mmoja. Jua utaratibu, jua utaratibu, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji mama aliyefiwa mume wake, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji binti aliyepata ujauzito, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji kijana aliyempa ujauzito binti, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji aliyefutwa ushirika, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji aliyekaripiwa, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji kila anapojifungua watoto wake wanapoteza maisha, jua namna ya kuongea. Unapokwenda kumfariji, jua namna ya kuongea. Unajua utaratibu. Pokwenda kumfariji aliyo kwenye kitanda mahututi, jua namna ya kuongea. Yule mchungaji akaenda, wakamwambia, wai, mgonjwa anapumua, amewekewa oksijeni, kwa kweli ukichelewa njoo ufanye maombi. Mchungaji akapanda gari lake haraka akaenda. Alipofika wakampokea, mgonjwa ni huyo hapa hospitali. Wakamuingiza kwenye chumba cha mgonjwa, amewekewa mipira ya kupumulia kwa oksijeni. Mgonjwa hali ni mbaya. Mchungaji anakwenda kuomba, mchungaji anatembea atembea. Alipokaribia akaingia pale kwenye kitanda, akafika pale kitandani. Oh, alipofika kitandani anakaribia, akaona mgonjwa anarusha miguu, anarusha miguu sana kwa nguvu, kana kwamba hana hewa kabisa. Anarusha na mikono kwa nguvu. Mchungaji akaanza kuomba haraka haraka, akaomba haraka haraka. Anavyoomba mgonjwa anarusha miguu, mgonjwa anarusha miguu, anarusha mikono haraka haraka, kana kwamba hana hewa kabisa. Alafu nguvu za mgonjwa zinapungua, anaanza kurusha taratibu, anarusha mikono taratibu, anarusha taratibu. Mgonjwa amekata tamaa, amekata mroho. Mchungaji yuko anaomba, mgonjwa amefariki. Mchungaji anaomba, akamaliza kwa jina la Yesu, amina. Mgonjwa amefariki. Wakaenda kumuita daktari. Daktari, mgonjwa wetu mahututi amefariki, njoo sasa umuone daktari. Daktari anakuja, kumbe mchungaji alikanyaga mirija inayopeleka oksijeni kwa mgonjwa. Unajua utaratibu wa kwenda kumuona mgonjwa? Unajua utaratibu wa kwenda kumuona mtu mahututi? Jifunze. Unajua utaratibu wa kwenda kumuona anayegombana na mume wake? Unajua utaratibu maneno ya kwenda kumwambia aliye mwanamke aliyeachika? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia mwanamke aliyepigwa na mume wake akaondolewa jino? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia mwanaume ambaye mke wake amemkimbia, amemtelekeza, amemwacha na watoto? Unajua utaratibu? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia huyu ambaye juzi alifutwa ushirika, huyu ambaye juzi mshiriki aliyekamatiwa, aliyefumaniwa anazini na mume wa mtu. Sasa unajua utaratibu? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia waliyemsimamisha asiimbe kwa sababu ya dhambi yake? Unajua utaratibu wa namna hiyo? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia aliyetumia sigara mapafu yakaharibika akapata kansa? Unajua utaratibu wa kwenda kumwambia aliyegongwa gari barabarani mme wake akiwa amelewa anatoka kulewa? Unajua, jua maneno ya kwenda kumwambia yule aliye kwenye shida ili umfariji badala ya kuondoka umemkatisha tamaa. Wakafika marafiki zake, badala ya kuwa wafariji wakawa waombolezaji. Kwani hao marafiki zake Ayubu alikuwa nani? Zamani ulikuwepo uwezekano wa watu zaidi ya mmoja kutumia jina moja, na hivyo waliwatofautisha kulingana na mahali wanakoishi.
Anaitwa Yesu Mnazareti kwa sababu walikuwepo Yesu wengine, watu wengine waliotumia majina ya Yesu ambao hawaishi Nazareti. Ili tumtofautishe huyu, huyu ni Yesu wa Nazareti. Sasa marafiki zake Ayubu waliitwa kwa majina ya miji yao. Elifazi Mtemani. Temani ni wapi? Bilidadi Mshui. Huko Shua ni wapi? Sofari Mnaamathi. Huko Naamathi ni wapi? Anaitwa Elifazi Mtemani. Nini maana ya jina Elifazi? Jina Elifazi linamaanisha Mungu ni nguvu, Mungu ni mwema, Mungu ni dhahabu safi, Mungu ni mshindi. Jina Elifazi. Huyu aliishi Temani. Temani kilikuwa ni kijiji katika nchi ya Edomu, kusini mwa bahari Mfu. Utasoma mafungu inayo hapa, sina muda wa kuyataja. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Esau. Alitoka katika nchi ya Edomu, nchi iliyojulikana kama nchi ya wenye hekima. Ukisoma katika Yeremia 49 mstari wa 7 utaona kwamba Edomu walikuwa wanaishi watu wenye hekima. Ndio sababu anakuja kumfariji Ayubu, maana ana hekima. Usiende kufariji kama una hekima, utakwaza. Usiende kumrejesha kanisani kama una hekima, utakwaza. Usiende. Tafuta hekima kwanza. Tafuta hekima kwanza. Yule mama akaambiwa pale majirani zako wako wanagombana, mke na mume wake, na yule mwanamke mume wake amempiga mpaka amemfunga mikono, amekataa kumfungulia. Mama akaingia ndani akasema, nafanyaje Mungu? Akapiga magoti akaomba, akasema, e Mungu, nipatie hekima ya kwenda kuwasuluhisha hii familia. Alipomaliza kuomba kwa jina la Yesu, amina. Mama akaondoka akaingia katika nyumba ya wale majirani zake, kwa kuwa ameenda na hekima ya Mungu. Alipofika akasema neno moja, mfungue kwanza ndipo niweze kuongea. Oh, huyu mwanaume korofi akamfungua. Tazama huyu mama amevimba sana. Mama akasema nao maneno, anaondoka, mume na mke wanapeana mabusu. Mpeni amina huyo mama. Una hekima ya kwenda kufariji hivyo? Una hekima ya kwenda kupatanisha hivyo? Unayo? Au ukitoka ndio umeharibu kabisa? Ukienda kumuona anaishi na virusi vya ukimwi, labda ndio umemmaliza kabisa, umemkatisha tamaa. Ukienda kumuona yeye ambaye mume wake amefungwa kwa sababu tu ni jambazi mume wake, lakini mume wake amefungwa, unamwambiaje huyu mama kumfariji? Unamwambiaje? Kumbuka, mtu anapokuwa amefungwa gerezani huwa wamefungwa watu watatu. Kumbuka, mtu anapokuwa amelazwa huwa wamelazwa hospitali watu watatu. Kumbuka, mtu anapokuwa amekamatwa kituo cha polisi huwa wamewekwa lock-up watu watatu. Wa kwanza ni yeye, wa pili ni mke wake, familia yake, wa tatu majirani. Hakuna jirani anayefurahia kusikia jirani yake yuko gerezani, hata kama walikuwa wapatani kabisa, labda kama kesi ni yao kwa wao. Unapokwenda kuwafariji hao watu watatu, jua maneno ya kuongea. Bwana tupatie hekima kuwafariji wenye matatizo. Bilidadi Mshua maana yake mwana wa fujo, kwa sababu alipenda mapambano. Alikuwa ni mzaliwa wa ukoo wa Ibrahimu kutoka kwa Ketura. Utamsoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza na wa pili. Alitoka nchi inayoitwa Shua. Ilikuwa katika eneo la kati ya mto Frati na karibu na Dedan. Sofari Mnaamathi, jina lake lilimaanisha ndege mdogo, ndege mchanga, shomoro mchanga. Ni jina jingine linalokwendana na matamshi ya kiume. Hawa wataalamu wanajua masculine form. Kwa jina la Sipora, mke wa Musa. Kweli na uhusiano na jina la Sipora, mke wa Musa. Elifaz, Sofari ya Msore. Huyu nchi yake iliitwa Naamathi, ilipatikana kusini mwa Edomu. Na Waisraeli wakati wa Yoshua wa nchi hii walipewa watu wa Yuda. Pia ilikuwa kaskazini mwa Israeli. Lakini inasemekana wakati Bilidadi alikuwa ni tajiri, wakati Elifazi alikuwa ni tajiri, Sofari yeye alikuwa ni mfalme katika nchi yake. Kwa Kwa hiyo hapa tuna mfalme aliyokuja kutazama mfalme mwenzake Ayubu katika matatizo. Marafiki zake haya watatu wa Ayubu waliishi Uarabuni, karibu na nchi zilizokaribia Uarabuni, nchi ambazo zilijulikana kama nchi za watu wenye hekima. Kwa maneno mengine, wazee hawa walitoka katika nchi ya wenye hekima. Maana Elihu katika Ayubu 34 mstari wa pili, Ayubu 32 mstari wa 34 mstari wa pili anataja, anasema, sikilizeni maneno yangu enyi wenye hekima, ninyi mlio na maarifa. Kwa hiyo ni wazee hawa wenye hekima waliokwenda kumfariji mzee mwenzao mwenye hekima, mwenye matatizo Ayubu. Walipataje taarifa kwamba Ayubu amepata matatizo? Walipataje? Walijuaje? Siku hizo hapakuwa na simu. Walijuaje? Hapakuwa na barua pepe. Walifahamuje? Maana Biblia inaandika tu, sikiliza. Inaandika hivi, Ayubu 2 mstari wa 11. Basi ikawa hao rafiki za Ayubu walipopata habari. Walipataje habari? Kwa kweli, kwa matukio yaliyomfika mzee Ayubu hakuna ambaye hakujua, maana yalienea mbali sana. Kila mtu alikuwa akizungumza matukio yale. Unajua, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu, yuko huko, ni mfalme wa nchi ya Usi, mashariki mwa Israeli. Aha, amekuwaje? Ng'ombe wake wote wamechukuliwa, ngamia wake wote wamechukuliwa, watoto wake wote wamekufa, na yeye sasa hivi anaumwa, yuko vibaya. Matukio yalikwenda hivyo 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 hivyo, huenda yakawafikia kwa namna hiyo. Lakini Bilidadi, Sofari na Elifazi walikuwa ni watu muhimu kwa familia ya Ayubu. Wasingesubiri kupata habari mtaani. Yawezekana, hatuna uhakika, yawezekana wao walitumiwa taarifa maalumu. Na taarifa zile zilitumwaje? Zamani zile hapakuwa na pikipiki, zamani zile hapakuwa na simu. Kulikuwa kuna watu wanaitwa matarishi, na Ayubu kama mfalme alikuwa na matarishi. Matarishi kazi yake ilikuwa ni kupeleka taarifa kutoka kijiji kimoja hadi kingine. Kwa hiyo matarishi wa Ayubu huenda walipeleka taarifa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo alipata taarifa. Sasa hawa watu walipopata taarifa za matukio haya, sikiliza kitu cha ajabu. Walipopata taarifa, hebu angalia Ayubu 2, walifanyaje? Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya yaliyomfikiria Ayubu, wakaja kila mtu kutoka mahali pake. Wapeni amina. Hata mkasirika, wakaja. Walipopata taarifa wakaja. Ukipata taarifa amejifungua kwa operation, unakwenda? Wametoka nchi za mbali, hawakuwa karibu na nchi ya Usi, hawakuwa hapa Nyakanazi na hapo Biharamulo, wametoka nchi za mbali. Walipopata taarifa, Biblia inasema tu kwa ufupi, wakaja. Ukipata taarifa amefanyiwa operation, unakwenda? Ukipata taarifa mme wake amefariki, mke wake amefariki, ukipata taarifa mtoto wake ni mahututi, unakwenda? Ninaleta ubiri hili la marafiki zake Ayubu kwa sababu ninaamini ndani ya kanisa la Mungu hiyo roho ya kusaidiana kwenye matatizo imeisha. Lakini Mungu asifiwe, sio washiriki wa kambi la Nyakanazi bado wanapendana, wanaonana kwenye matatizo. Kama unakwendaga kuona wenye matatizo, jipe amina kwa neema ya Bwana. Endelea. Wakaja. Sasa angalia jambo la ajabu, walikujaje? Mwandishi mmoja anatuonyesha, anasema hao watu walikuwa wanaishi maeneo mbalimbali. Unasikia? Anaitwa Elifazi Mtemani, anaishi Temani. Anaitwa Sofari Mnaamath, anaishi Naamath. Mbali. Anaitwa Bilidadi Mshuhi, anaishi Shua. Mbali. Cha kwanza walipopata taarifa wakapatana, yani wakaweka appointment ya kukutana pamoja. Cha pili, walipopata taarifa walipokutana pamoja wakapanga siku ya kwenda. Walikuwa ni matajiri. Walikuwa ni matajiri. Unafikiri walienda kwa usafiri gani? Walikuwa ni matajiri. Na wanajua mwenzao wa Ayubu ameondokewa kila kitu. Unafikiri kumpelekea mali za kumfariji? Walikuwa ni matajiri. Wewe ukienda kuona mgonjwa unaendaje? Wengine wanaenda mikono mitupu na maneno.
Wewe unaendaje? Ukienda kuona aliyefiwa unaendaje? Ukienda kuona mama ambaye mume wake amefungwa unaendaje? Unaenda mikono mitupu? Unaendaje? Sasa kama sina nisiende. Ningekutukia wewe usingefanya chochote? Kwa nini usifanye kinachowezekana uende na kitu? Kwa hiyo mnatuambia sisi masikini tusiwe tunaenda kuona watu. Ningekupata wewe usinge hata jikopesha. Unaendaje? Mume wako amelazwa, matumizi ni makubwa, mgonjwa, dawa zinatakiwa, unaendaje? Waswahili wakasema mikono mitupu hailambwi. Unaendaje? Amefiwa, unaendaje? Amelazwa, unaendaje? Amefungwa, unaendaje? Yuko polisi, unaendaje? Ndio, amejifungua kwa operesheni.